Watanzania, Watanzania, Watanzania wa Nigeria wanawalaumu sana sana, kwa sababu wanakuja kwenyu wanashindwa wataongea na nani, kwa sababu hamjui Kizungu.
Watanzania, Watanzania sana. Na nani?
Unajua wa Nigeria wanapitia changamoto sana.
Mbaya sana.
Wa Nigeria wakikuja Tanzania wanasema wanataka kuja kuishi Tanzania, lakini shida ni moja, hamuelewani kwa maongezi, kwa sababu Nigeria anataka hii, we usikii.
Hamuelewani. Eh.
Sasa tafadhali wa Tanzania, kujeni huku Kenya tuwafunze Kizungu, Kimombo, ndio at least muongee na wa Nigeria.
Kujeni tuwafunze Kizungu. Kimombo. Eh?
Wanataka kuanza kuwasaidia, lakini nyinyi hamtaki kusaidika kwa sababu hamjui Kizungu.
Na mkijaribu kuongea hiyo Kizungu, hiyo Kizungu yenyu ni kizungumkuti.
Kizungumkuti hiyo, hawa watu hawajui, lakini nasikia kuna baadhi ya wengine wanajua Kizungu.
Eh.
Basi fanya aje, fungueni shule ya Kizungu, mfunzane Kizungu kwa kwanza tafadhali, kwa sababu wa Nigeria wanalalamika sana, wanataka kukuja Tanzania, lakini shida ya Tanzania hamuelewani kwa sababu ya maongezi.
Sawa. Eh.
Imagine Mnigeria alienda kununua maji kwa duka, hawasikii, hawasikii.
Ay, ay, ay.
Mtu mwenye anauza kwa duka hasikii, hasikii.
Asikizi. Hey, ni mbaya, inakwanga very bad.
Sasa mi nataka Watanzania tafadhali comment hapa useme utakuja Kenya tukufunze Kizungu.
Eh.
Tunataka kuwafunza Kizungu, ama mtu yeyote mwenye anajua Kizungu kwa Tanzania at least afungue shule awafunze Kizungu. We, tusiwatusi, unajua tukiwatusi kidogo italeta shida.
Swatu. Swatu.
Alafu unajua sahii Mama Samia sahii ako na kidogo wivu na Wakenya.
Kubwa.
So unajua venye anasema ati nchi jirani walienda kuandamana huko.
Eh.
Unajua ni nchi jirani na kina nani? Si ni sisi.
Mzizi. Ay, ay, ay.
Sasa sahii tukiongea kidogo tunaweza shikania Subaru inakuja hapa imeandikwa kama Kenya, gari ya Kenya ikikuja hapa ni KKK.
Eh.
Na sasa huko sasa ni TTT.
TTT. Eh, TTT.
Atizedi.